Hello, mambo vipi? Unayosikia hapa ni sauti ya kijana wako pendwa kabisa, Sultana Kizigua, modo mstaarabu, ama unaweza kuniita Cowboy, admin wako wa channel yetu pendwa ya Artwork Production. Bwana, naomba leo katika tamthilia hii ya Huba nikukumbushe jambo ama unipe muktadha ama unipe comment, maoni ambayo wewe unayaona katika tamthilia hii ya Huba. Kitu pekee ambacho nahitaji wewe uweze kukifanya kwa sasa hivi kabla ya kuweza kupata review hii, naomba uweze kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele kwa kuweza kuallow notification, alafu uweze kuangalia hii review, lakini pia uweze kusikiliza na kujionea mwenyewe kwamba ni kitu gani ambacho mimi nataka wewe uweke comment yako hapo chini, si ndio? Katika tamthilia hii bwana, naomba nikukumbushe kwanza vitu kadhaa ambavyo vimeweza kutokea hapo nyuma kabla sijaweza kukupa review ama kuhitaji maoni yako wewe. Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba tunakumbuka kwamba mwanzo kabisa katika tamthilia inaanza ama kipindi cha nyuma, tunafahamu kwamba Tima alikuwa ni mke halali kabisa wa Devi. Lakini pia Nandi na Roy walikuwa pamoja kimahusiano kuanzia huko kijijini mpaka wakaja mjini. Naam. Pia tunafahamu kwamba Judy baada ya Devi kwenda kwa Kibibi, Judy akawa anamtaka Tima na mwisho wa siku akawa wapenzi wakaoana. Kutokana na hasira za Tima waliforce wakafanya ndoa ya haraka haraka. Sasa hayo ni mambo matatu ambayo nimeweza kukukumbusha kwa haraka haraka, lakini kitu pekee ambacho hakihitaji uweke comment ni kuhusiana na muktadha mzima ama mwenendo mzima wa maisha ya watu katika tamthilia hii ya Huba. Maana bwana, mambo yamebadilika sana sasa hivi tofauti na nyuma. Naomba kwanza tuanze na maisha ya Tima. Unaonaje maisha ya Tima kwenye tamthilia hii ya Huba? Je, ni maisha ya furaha, maisha ya huzuni, maisha ya ghadhabu ama maisha ya namna gani kwa vile ambavyo wewe unaona? Nimekuuliza hivi kwa sababu tunapokea komenti nyingi sana kutoka kwa watu wakiwa wanahitaji kujua, kwa sababu wanaona kitu ambacho sio kile ambacho wao wanakitegemea kukiona, si ndio? Haya, lakini pia kama unakumbuka, itakuwa vizuri ukiweza kuniambia kwamba picha hizi ambazo unaziona hapa ilikuwa ni episode ya ngapi ama ilikuwa ni series ya ngapi ya Huba. Pia nikukumbushe kwamba tunafanya hivi review kwa sababu ya kulinda akaunti zetu zisiweze kufungiwa, kwa sababu hatuna hati miliki ya kuweza kurusha tamthilia hizi mbili, Jua Kali na Huba. Sasa jinsi ambavyo wewe unaweza kufanya ili kuweza kuzipata tamthilia hizi, basi ni kuandika ama kututafuta kupitia namba ambazo unaziona kwenye comment ya kwanza kabisa hapo ambayo imeweza kupigiwa, ikimaanisha 0659501940 itaweza kukuleta WhatsApp kwa ajili ya kuweza kuchat na sisi ili uweze kuwekwa ama kuungwa kwenye group la WhatsApp ambalo unaweza kuzipata hizi tamthilia. Njia pekee ni hiyo, kwa sababu ukisema usubirie njia hii ya YouTube mpaka itakapowekwa utachelewa sana, kwa sababu huwa zinawekwa na kufutwa. Sasa what if kama unaingia online muda ambao tayari imeshafutwa? Lakini pia ukikutana nayo utakutana nayo ikiwa na makelele mengi, imeshafanyiwa mixing, watu kibao wameshaipitia, inakuwa hainogi kwa kifupi, kwa sababu inakuwa inachenga chenga sana. Lakini kupitia group letu la WhatsApp unakuwa unaipata kwa quality ile ile ambayo wanaionyesha, si ndio? Karibu sana kwa huu sio uhuni wala usifikirie kwamba ni upigaji, ila tunafanya hivi kwa sababu ya kusogezea na burudani karibu. Artwork Production, twende sote. Haya, baada ya maisha ya Tima, sasa tunahitaji utuambie, maana tunahitaji comment yako kuhusiana na maisha ya Devi. Unaonaje maisha ya Devi katika Jua Kali? Je, ni maisha ambayo wewe uliyategemea kukutana nayo ama ni maisha ambayo kuchanganya changanya sana, yani unakuwa hauelewelewi wewe mwenyewe? Lakini pia tunahitaji kufahamu wewe unaonaje maisha ama mwenendo wa maisha ya Nandi kwenye hii tamthilia ya Huba. Pia tuachane na hayo, utuambie mwenendo wa maisha ya Roy pamoja na familia yake, maana Huba limekolea kweli kweli, kwa sababu mambo yanayotokea kama unapitwa basi ni wewe, lakini group letu la WhatsApp lipo kwa ajili ya wewe kusogezea hizi taarifa.
Tukumbuke tu kwamba kule WhatsApp hakuna maelezo kama haya ambayo mimi natoa, unakuwa unaiona kama ilivyo. Sasa chaguo ni lako. Sikutukani, lakini unayo maamuzi ya kuchagua. Lakini pia tunaomba usiweze kuweka komenti ya matusi ama komenti yenye lugha chafu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wewe ni mtu mzima na unaelewa taratibu zote za haki za mitandao. Kwa kufanya hivyo tunaweza kukushitaki. Kwa nini sasa mpaka tufike huko? Okay, kama hauna comment basi ni heri ukakaa kimya. Lakini pia nikukumbushe tamthilia hizi mbili zinapatikana kila siku zinapoweza kutoka, nikimaanisha Huba inapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pia Jua Kali ni Jumatano mpaka Jumapili, siku 5 za wiki kila tamthilia. Karibu sana kwenye group letu la WhatsApp uweze kujiunga na familia yako mpya. Bye bye.